Unanielewa? Ndio inavunjikia hapo. Yashawahi kutokea. Mchungaji mmoja alioa binti moja mzuri, akidhani ni mzuri kila sehemu. Alipofika huko chumbani, akakuta mwanamke hana sehemu yake ya siri. Ndoa ilivunjika mahakamani. Mzee mwingine anaelewa. Ndoa ilivunjika mahakamani pale. Mahakamani daktari mganga alipima akakuta mama hana uke. Ila ana sura na matiti na kila kitu. Sasa itakiwa kwanza huyu sasa ashachunguzwa kwanza na akina mama kama ni mzima. Jamani, hivi nasema na watu hapa. Kama ni nini? Ni mzima. Akina mama huyu. Na nithibitishaje ni mzima? Mpigie makofi. Alafu anajifanya sasa unaishi kiroho. Mke wangu sio mwanamke lakini naishi naye kiroho, namtegemea Mungu atafungua mlango. Mungu afungue mlango hapo. Mungu afungue mlango, msimjaribu Mungu. Msimjaribu Mungu. Ndio maana tunataka kuangaliwa kwanza, ndio maana ya kutawa, ndio maana ya uchumba, ndio maana ya wazazi wa karibu wa kiroho na wa kimwili kuwa karibu na wazazi wa kike na watoto wa kike na watoto wa nini? Wa kiume. Wajua kama kijana wangu huyu ana nguvu. Maana zamani katika Agano la Kale kibiblia, ukioa kijana lijali kama huyu, utoki ndani mwaka mzima. Unashughulika. Mwaka nini? Mzima. Unajifanya wa kiroho sana hapa. Mwaka mzima unafanyaje? Unashughulika. Ndio masababu kanazoea katoto kenye akili timamu, kana kuwafanana sura. Sasa mtindo unazaa mtoto afanani sura, unasema anafanana mjomba wake. Mjomba wake ana mahusiano gani hapa? Lazima ujizae mwenyewe. Boniface, ujizae mwenyewe. Maana kama ni fursa umeshapewa. Na tunakupa fursa hapa ya kwenda kushughulika kikamilifu. Mpaka kieleweke. Sema mpaka kieleweke. Bwana asifiwe sana. Mengine ya ndoa huwezi kuyafundisha hapa yakaeleweka. Ni matokeo ya maisha yao. Usilete nadharia hapa. Ndoa ni kitu cha kimatendo. Kadri watu wanavyozidi kuishi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano, mwezi mmoja, watasomana. Watajuana kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Sasa nimchukulie hivi, na mimi nimchukulie hivi, na mwenzangu nimchukulie hivi. Kwa hiyo hakuna kanuni maalum, isipokuwa tu ni kwamba lazima akubali mmoja kuwa chini ya mwenzake. Si ndio wapendwa? Akubali mmoja kuwa chini ya nini?